LAVALAVA bwana, mziki wake ulifikia kipindi ukawa ni mziki wa kuzoeleka. Akiimba mziki anaimba kama ni ule wa mwaka wa uliopita. Yaani miziki inakuwa kama inafanana, sawa? Na Rayvanny hicho kitu kishawahi kumkuta. Akiimba kama ameimba vile vile, ila Rayvanny kajiongeza, anafanya kiki. Yaani wakatae, wakubali, wafanye nini? Sasa hivi bila kiki msanii unapotea. LAVALAVA kiki zake anazofanya, anafanya na watu ambao hawawezi kukiki. Unaona anakuja kufanya kiki na Lulu Diva. Lulu Diva. Lulu Diva mimi naweza nikakwambia ni msanii wa Instagram. Sawa, tumemjulia Instagram. Sawa, lakini kuna vitu ambavyo unataka uangalie mtu ambaye unaweza ukafanya kiki, ukafanya naye kiki ukaenda. Unaona? Kwa LAVALAVA kuna sehemu anafeli. Sawa? Anafeli. Anatembea na mademu wenye nyota iliyofifia. Unaona nani Rayvanny katafuta mtoto mbichi kabisa ambaye yani hana hata machafu, hana hata nanili mikosi mikosi. LAVALAVA anatakiwa atafute kitoto kibichi.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, najua wewe ni miongoni mwa watu ambao pia una maswali ambayo pia Binti Kigoma tungetamani aweze kuyafahamu, na miongoni mwa maswali ambayo unaweza ukawa nayo ni swali hili ambalo pia nahitaji Binti Kigoma aliweke wazi. Wewe ni shabiki mzuri wa WCB, yani umeamua kuweka wazi na walio wengi huwa hawaweki wazi, umeamua kuweka wazi. Ningetamani ufahamu, najua unaifahamu crew nzima ya WCB kuanzia DiamondPlatnumz, enzi ya Harmonize yuko pale, lakini Rayvanny enzi yuko pale, miguu yote bila kufungua rebo yake na wasanii wengine. Kuna mambo mengi sana yanaendelea kuhusiana na LAVALAVA, anasemwa, anazungumziwa vingi. Unaposikia LAVALAVA ni garasa kwako, unaichukuliaje?
Darasa nini kwanza?
Walio wengi wana HAS_BILLION najua pia garasa wanasema ni mtu ambaye ama ni ile karata ambayo haina manufaa yoyote kwenye mchezo, haiwezi kufunga, haiwezi ikakufanya ikurambishe ifanye vitu vingine. Yaani ni mtu ambaye nguvu yake ndani ya WCB ni kama haipo, yaani ni kama vile amepiga hasara kukaa WCB.
Kwanza LAVALAVA ana mziki mzuri, ana mziki mtamu, ana mziki wa mapenzi, ana mziki wa mahaba. Sawa. Lakini kuna kitu ambacho sasa anakikosa. Niulize ni kitu gani? LAVALAVA bwana, mziki wake ulifikia kipindi ukawa ni mziki wa kuzoeleka. Akiimba mziki anaimba kama ni ule wa mwaka wa uliopita. Yaani miziki inakuwa kama inafanana, sawa? Na Rayvanny hicho kitu kishawahi kumkuta. Akiimba kama ameimba vile vile, ila Rayvanny kajiongeza, anafanya kiki. Yaani wakatae, wakubali, wafanye nini? Sasa hivi bila kiki msanii unapotea. LAVALAVA kiki zake anazofanya, anafanya na watu ambao hawawezi kukiki. Unaona anakuja kufanya kiki na Lulu Diva. Lulu Diva. Lulu Diva mimi naweza nikakwambia ni msanii wa Instagram. Sawa, tumemjulia Instagram. Sawa, lakini kuna vitu ambavyo unataka uangalie mtu ambaye unaweza ukafanya kiki, ukafanya naye kiki ukaenda. Unaona nani Rayvanny? Mimi mpaka sasa hivi naweza nikakwambia Rayvanny na Paula wanafanya kiki. Unaweza ukakubali hilo? Rayvanny hajaachana na Faima. Unalijua hilo?
Ehe, Mwanazbiro ni Binti Kigoma sasa hapa anatupa ubuyu. Unasema anatupa ubuyu. Ebu acha uruchanganya. Watu najua Paula, Rayvanny kitanda kimoja, mashuka anabadilishwa.
Sema.
Mama na Paula wanajua kwamba mama yule ni mama mkwe. Unapotuambia wanafanya kiki, hawajaachana na Faima, wewe
Rayvanny anafanya kiki hata kama akiwa ni yani mimi ndo nimewadokezea tu kidogo sababu mimi mwenyewe na vitu vyangu vya chini chini napewa, sawa? Wewe jiulize ilikuwaje mimi mpaka nikatajwa kwenye listi ya wavujisha vitu huko. Sawa? Koka kwa kutulia. Sawa, issue ilianziaga pale pale. Issue ilianziaga pale pale. Tunaendelea. Kwa hiyo LAVALAVA anachoshindwa, anashindwa kutengeneza kitu cha kumpeleka. Ni bila kiki sasa hivi msanii Awendi, unapotea.
hauendi.
Sawa? Unapotea. Diamond mwenzako anafanya makiki. Sawa?
Alikiba mwenzako anafanya, japo Harmonize kajipendekeza kwa Alikiba eti mwenzako hafanyi eti Cinderella, yeye hapendagi makiki. Sasa hivi Alikiba anafanya kiki. Sema kiki zake Alikiba ni za akili za kujificha. Ilikuwaje akamuita Diamond Sadara? Na ikaja ikafunguka kabisa kwamba yeye Diamond ndo kaitwa Sadara. Kwa Alikiba mimi sisemi kwamba kafanya vibaya, lakini na yeye Alikiba asingeanza kutembelea kiki kiki kina Mange wakamkikisha. Sasa hivi tungesema RIP kimziki, lakini sio ki Alikiba. Alikiba. Kwa Lavalava kuna sehemu anafeli. Sawa? Anafeli. Anatembea na mademu wenye nyota iliyofifia. Unaona nani Rayvanny katafuta mtoto mbichi kabisa ambaye yani hana hata machafu, hana hata nanili mikosi mikosi. Lavalava anatakiwa atafute kitoto kibichi ndo aanze kutoka nacho. Sasa anatoka na vibibi bana. Lavalava anatoka na vibibi ndo vimemharibu. Nimemaliza interview.
Binti Kigoma, watu wanahitaji kukusikia. Watu wanahitaji kukusikia Binti Kigoma. Umezungumza mambo mazito.
Nilikuwa nishaacha vya kuongea ongea. Mimi nilikuwa nishaacha. Wewe hii mic kwani si inafika hadi huko? Nilikuwa nishaacha vya kuongea ongea, ila leo nikasema ngoja leo nishtue kijoti. Sawa? Nimemaliza. Lavalava anatembea na watu wazima ndo wamemuua nyota. Mara huyu kamloga kijini, mara huyu kamloga msukule. Kwa hiyo Lavalava hapo ndo pamemharibu, ila ana muziki mzuri. Mimi watu wananijuaga sipendeleagi. Naweza nikakwambia kwa mfano kale kananika kananili. Sika, yani nikasanii ambako kanajibrand lakini sioni kanafanya.
Kanani yako nakataje ya Binti Kigoma?
Kale ka Ibra kanani kakoneke.
Sasa Ibra sio kare ka Ibra. Ibra ni msanii mkubwa mbona? Au wewe unafikia tu unasema Ibra ni kale ka Ibra. Hebu mbona Ibra ni mkubwa?
Ngoja nikwambie. We, Ibra kwanza asingevamia kiki ya, ngoja nikwambie. Ibra asingevamia kiki ya nanili ya Rayvanny na Harmonize.
Ya Rayvanny.
I say sijui sasa hivi angekuwa na hali gani? Tungekuwa tunakaribia kusema RIP. Amelala yo. Yaani nanili yule Angela. Unaona Angela namsema sana ni mwanamuziki. Yaani nikikwambia sasa hivi niambie nikutajie ngoma ya Angela nitakutajia. Ila sijui hata ngoma moja na sijui ngoma zake anazifanya.
Wanamaanisha nani? Ibra au nani?
Ya Ibra.
Ibra hujui ngoma kwenye ngoma zote ambazo anazo Ibra na ngoma nyingi bwana, zinafanya tena vizuri.
Sijui. Wewe unaziona zinafanya vizuri kwa sababu zinalipiwa kule kwenye promotion kwenye Google. Kwa ka Ibra kana jibrand tu kana vimba kana vimba, oh nimetoka Marekani kufanya show. Sijui kwa show gani? Hapana. Ngoja tubadilishe mada. Tubadilishe.
Okay, sawa Binti Kigoma bwana. Hebu tuweke wazi, najua kidogo at least unafahamu vitu vingi sana kuhusiana na muziki na mambo mengine. Kwa sasa hivi Alikiba ametoa ngoma, ngoma zimepokelewa. Diamond ametoa wimbo, wimbo ameutoa na Rema, umeingia trending na kuzishusha nyimbo zote za Alikiba. Watu wanasema Alikiba ni msanii mzuri, DiamondPlatnumz sio msanii. Unapokuja kwenye hizo engo mbili za kuwafananisha Alikiba na Diamond, yupi ni msanii mkubwa kwako?
Bwana yani kwa hao watu wawili sitaki kuongea sana. Sitaki, no comment.
Rasbi, umemsikia?
Wamenisikia vizuri na wananiona.
No comment.
No comment.
Umeniambia kwamba unashabikia sana WCB ila sio Diamond.
Ngoja niache kwanza. Lavalava bwana, mziki wake ulifikia kipindi ukawa ni mziki wa kuzoeleka. Akiimba mziki anaimba kama ni ule wa mwaka wa uliopita. Yaani miziki inakuwa kama inafanana, sawa? Na Rayvanny hicho kitu kishawahi kumkuta. Akiimba kama ameimba vile vile, ila Rayvanny kajiongeza, anafanya kiki. Yaani wakatae, wakubali, wafanye nini? Sasa hivi bila kiki msanii unapotea. Lavalava kiki zake anazofanya, anafanya na watu ambao hawawezi kukiki. Unaona anakuja kufanya kiki na Lulu Diva. Lulu Diva. Lulu Diva mimi naweza nikakwambia ni msanii wa Instagram. Sawa, tumemjulia Instagram. Sawa, lakini kuna vitu ambavyo unataka uangalie mtu ambaye unaweza ukafanya kiki, ukafanya naye kiki ukaenda. Unaona? Kwa Lavalava kuna sehemu anafeli. Sawa? Anafeli. Anatembea na mademu wenye nyota iliyofifia.
Unaona nani Rayvanny katafuta mtoto mbichi kabisa ambaye yani hana hata machafu, hana hata nanili mikosi mikosi. Lavalava anatakiwa atafute kitoto kibichi ndo aanze kutoka nacho. Sasa anatoka na vibibi bana. Lavalava anatoka na vibibi ndo vimemharibu. Nimemaliza interview.
Binti.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.